البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العظمة والكبرياء والملك، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أكرمه وشرفه وأنظمه بين الرسل والأنبياء بالإسراء من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى والميراج من إلى سبع سماوات، صلى الله عليه وعلى أهله وأصحابه الذين نشروا دين وشادوا ورفعوا أعلامه بين الأنام وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم الكفار لإعلاء كلمة الله تعالى العرب والعجم، فنالوا الحظ الأوفر والفضل وثواب الجزيل، وسلم تسليما كثيرا ما دامت السماوات ولا أرض. أما بعد. Ndugu zangu Islam, ndugu zangu umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka hatuna budi ya kumshukuru Allah ambaye ni yeye ametujalia tena leo Ijumaa ya leo tukiwa kama tuko hai na tukiwa pamoja katika nyumba tukufu ya Allah tukikusudia kuitekeleza ibada tukufu ya siku ya Ijumaa, na Allah ametujalia tukiwa miongoni mwa watu ambao wako na afya iliyokuwa nzuri, alhamdulillah, na tukiwa miongoni mwa watu ambao wanataraji na kupupia radhi na rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa leo tarehe 19 mwezi mtukufu wa Rajabu, na ikawa hii leo ndio Ijumaa yetu ya tatu tangu ilivyoanza mwezi mtukufu wa Rajabu. Kama tulivyozungumza ya kuwa hutuba zetu ama Ijumaa inatembea kutokana na mipangilio ambayo wale wanazuoni watu wema waliopanga kwa Muislamu kuwa kama anaifatilia na kuifanyizia, ndiyo hutuba inakuwa na faida. Sasa leo katika hutuba yetu ya leo inatukumbusha fi dhikri al-Israi wal Miraji. Hutuba leo inatuambia katika ukumbusho ama katika utajo kutokana na Israi wal Miraji, safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isra ni safari aliyoifanya Mtume usiku wa tarehe 26 kwenda 27. Alifanya safari hiyo kutoka Maka mpaka Jerusalem ambapo ni Baitul Maqdis, ndio inaitiwa Al-Isra. Walimiraji, na miraji ni mtume kutoka Baitul Maqdis ama Jerusalem mpaka juu ya mbingu ya saba mpaka sehemu anapopatikana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya imefanyikana katika huu mwezi mtukufu wa Rajabu na katika usiku umoja wa 26 kwenda 27 baina ya Isha na salati subuhi. Bimaana ni safari ambayo ilikuwa ni safari ya miujiza, sababu ukaangalia katika historia Waarabu walivyokuwa maisha yao, wanatoka Maka kwenda mpaka Jerusalem, walikuwa wakitembea na hizo mafarasi ambazo zinazokimbia vizuri kabisa, zinakimbia kwa spidi ya hali ya juu. Walikuwa wakitembea miezi 4, miezi 4 anatoka Maka mpaka Jerusalemu, miezi 4. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni masaa machache baada ya kusali swala ya Isha kwenda kusali swalati subuhi, ameshatoka Maka akaenda Jerusalem, akatoka Jerusalem akapanda mpaka juu ya mbingu, akateremuka na kurudi tena Maka kabla swalati subuhi. Yote haya inama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakunu. Allah anapotaka jambo fulani liwe linakuwa kutokana na uwezo wake. Sasa katika mlango huu ndio wanatuambia leo tunakumbushwa safari hiyo ambayo mtume aliyokuwa alikenda safari ya miraji hiyo, Isra wal Miraji. Sasa hapa musanifu anaanza anasema, alhamdulillah, mimi namshukuru Allah alladhi, ambaye asra, aliyempeleka usiku biabedihi, muja wake. Asra, ukasikia Mwarabu anasema sara yasiru, bimana ni safari za usiku. Unaona, Sara alitembea usiku, asara amepelekwa usiku. Hivyo ndivyo Mwarabu anavyozungumza. Minal masjidil haram ila almasjidil aqsa, kutoka msikiti wa Maka mpaka msikiti wa Jerusalemu. Alladhi barakana haulahu, ambao ule msikiti wa Jerusalem umebarikiwa kandoni mwake, bimaana ule msikiti ambao unapatikana Jerusalem uliojengwa na Nabii Suleimani alayhi salam, sababu misikiti ambayo inayokubaliwa ambayo ni misikiti mikubwa katika dini ya Kiislamu ni misikiti tatu, na haya misikiti ndiyo Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam akasema, la tashudu rihal ila fil masjidu thalatha, usifunge safari ya kwenda msikiti wowote. Bimana wewe uko jirani ya msikiti ukasema mimi huu msikiti haunifae, bora niende nikasalie msikiti mwingine. Sasa Mtume anasema usifanye safari hiyo isipokuwa kama unaelekea misikiti tatu. Katika misikiti tatu hizi ndio unakubaliwa. Mfano Masjidil Haram, msikiti wa Maka ambao ndiyo sehemu Muislamu anaelekea. Kila ukaikaa ukasema, mimi nina uwezo, naona leo Ijumaa yangu bora nisalie Maka, sawa, unakubaliwa. Msikiti wa pili ni msikiti wa Madina, ukasema nataka leo Ijumaa yangu ama ibada yangu fulani niende nisalie Madina, baada ya kusali nitamzuru Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ni sawa, unakubaliwa. Msikiti wa tatu ni Masjid al-Aqsa, ni msikiti huu wa Jerusalem ambao umejengwa na Nabii Suleiman alaihi salam. Ukasema ya kuwa mimi naona leo Ijumaa yangu nisali huko, hapo unakubaliwa. Kinyume ya haya misikiti mitatu, hakuna msikiti mwingine uliopendekezwa lazima special khaswatan, wewe mimi ibada yangu lazima tu nifanyie hapa. Hapana, aina matakunu, sehemu yoyote ikikupata ibada yake Mwenyezi Mungu, madama adhana imetolewa, madama wanasema Allahu akbarum, ingia utekeleze ibada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa anasema ule msikiti wa Jerusalem umebarikiwa kandoni mwake, bimaana una mambo mazuri ambazo ni mambo za baraka ambazo muda wetu hauwezi ukaturuhusu kwa kuzichambua chambua. Linuriyahu min ayatina innahu samiul basir. Lengo kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka amuoneshe mtume baadhi ya uwezo wake, baadhi ya miujiza zake, ili mtume awe kama anakuwa na hiyo nguvu katika imani. Baada ya kuona yale ule uzito wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaona hili Mungu amefanya hivi, hili Mungu amefanya hivi, hili Mungu amefanya hivi, litamuzidishia nguvu na imani katika Kumupenda na kumwamini na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu huwa samiul basir, na yeye Allah ni musikivu mwenye kujua na kuona na kuelewa kila kitu katika ulimwengu. Maashara al-imani, Ijumaa iliyopita tumezungumza kusema ya kuwa katika hutuba hiyo imetuashiria ya kuwa ibada ya swala katika hizo nguzo za Uislamu ambazo zinazojenga Uislamu, katika hizo pila tano za Uislamu, kila nguzo moja moja Jibril alikuwa akija kwa Mtume anamwambia Mungu amenituma nikuelezee kadha kadha, ufanye hivi. Mtume anaambia maswahaba, leo sheria imekuja, fanyeni hivi, muache hivi. Watu wanaelewa. Lakini tukasema ya kuwa ibada ya swala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumkabidhi Jibril, bali ilikuwa ni baina ya mtume na Mwenyezi Mungu. Mtume alivyokwenda safari hiyo, ndiyo Mwenyezi Mungu akamupa hiyo zawadi ya ibada ambayo tunayoiswali. Sasa hapa tunaambiliwa ya kuwa Isra, mtume alitolewa Maka, alitolewa Maka akaenda Jerusalem. Alivyotoka Jerusalem akaenda mpaka juu ya mbingu. Yote ni nini? Mungu anataka kumfundisha, kumuonesha uwezo wake vile anavyofanya katika ulimwengu. Sasa hapa panakuja jambo ambalo linakuwa kunakuwa kitu ambacho kinakuwa sababu ambayo inaweza ikakufanya wewe uwe na imani ama uwe kama unatoka sehemu fulani kwa kwenda sehemu fulani, lazima sababu ikuwepo, lazima sababu ikuwepo, sababu ikuwepo. Mtume kufanyiziwa safari hii ilikuwa ni mambo mengi tofauti, lakini katika haya mambo tofauti ya mtume kwenda katika safari hii tuzungumze baadhi zifuatazo, moja ama mbili. Ama sababu limiraji, ama sababu ya mtume kutolewa Maka kwenda Jerusalemu na kutoka Jerusalemu kuelekea katika juu ya mbingu. Anasema anna samawati wala ardhi, ilikuwa ni matatizo iliyojiri baina ya mbingu na ardhi. Ardhi hii ambayo sisi tunayoitembelea na kuikaa ndani yake, na hiyo mbingu tunayoiona, walikuwa na mjadala, walikuwa na mazungumzo baina yao, mpaka katika mazungumzo yao ikatokea sababu hii ya mtume kwenda safari hii. Ilikuwaje? Ardhi hii, ana samawati qalat samawatu lil ardhi, mbingu iliambia ardhi hii, ana khairu minka, unavyoniona mimi mbingu, mimi ni mzuri kukuzidia we ardhi. Kwanza we ni mchafu, we ni nyeusi, we ni nyekundu, na yani una makala tofauti, watu wanakukojolea, watu wanafanya kila mambo machafu juu yako. Kwa hivyo mimi mbingu ni mzuri kukuzidia we ardhi. Sababu Mwenyezi Mungu, inna Allaha taala zayanani bishamsi wal qamara wa nujuma, Mwenyezi Mungu amenijalia mimi mbingu, nina jua, nina mwezi, nina nyota, nina kila takataka ambayo ni nzuri, hata pepo ambayo wale watu wanaikaa kwa mgongo wako wanafanya ibada, watakuja kuingia ndani yako, ndani yake iko kwangu mimi mbingu, we hauna kitu. Ardhi ikaambia mbingu, hapana, unaelewa, katika mgongo wangu pana msikiti mtukufu, pana nyumba tukufu ambayo watu wanafunga safari kila mwaka wanaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Katika mgongo wangu pana wacha Mungu, pana watu ambao wao wanamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kiona kibaya anafikiria adhabu yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawatizama na macho ya rehma, wako kwangu mimi, hawawezi wakaingia ndani ya pepo kama hawajafanya ibada kwangu. Baadaye mbingu ikaikaa Ikafikiria, ikasema nizungumze nini? Ikamwambia ardhi ya kuwa katika kwangu mimi mbingu arshi ya Allah inapatikana, panapatikana kadha na kadha, mapepo tofauti, milango karibu nane ya pepo, Waislamu wataingizwa ndani yake. Ukafanya matendo mazuri haya utaingizwa katika mlango huu, ukafanya matendo haya utaingia hapa, ukafanya hivi utaingia hapa. Yote iko kwangu mimi mbingu. Ardhi inasikiliza, inasikiliza, inasikiliza. Kamwambia hapana, hapana, inna khairu saidul anam, hakika mbora wa viumbe, pana kiumbe ambaye Allah amemjalia kuwa ni mbora wa viumbe wote zaidi hata ya malaika, ambaye ni Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Yuko kwangu mimi, ameumbwa kutokana na mimi ardhi, wewe haumjue, wewe haumuoni wala hautomuona. Sasa hapo ndio sasa ikawa matatizo, mbingu ikashindwa majibu ya kujibu, kusikia ya kuwa hii ardhi ina kiumbe mbora, na kwa kweli ikaelewa ya kuwa ni kiumbe mbora yuko hapa kwenye ardhi, yeye hajamuona. Akashindwa majibu ya kujibu, kanyamaza kimya. Baada ya mbingu kunyamaza, ndiyo ikalia machozi. Ilivyolia machozi, ikaelekeza maombi yake kwa Mwenyezi Mungu, ikasema: Ilahi, e Mola wangu, anta almujibu, wewe ndiye unayejibu duau, maombi mudhtarin, ya wale wenye kubabaika kwako, wenye kushindwa ya kufanya na kuomba, ya Rabbi, na mimi niletee yule Muhammadi aje atembee kwangu, nijifaharishe kwake vile ardhi inavyojifaharisha na yeye. Baada ya hapo ndiyo sasa Mwenyezi Mungu akaona kweli kabisa katika mahesabu zake huyu mtume anahitaji ibada fulani, anahitaji kitu fulani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala akamwambia malaika Jibril, ewe Jibril, nenda peponi utowe munyama umoja ambaye unaelewa spidi yake ni nzuri, anaweza katembea bila kukwamakwama barabarani, bimana ana kasi moja ya maajabu. Nenda umutoe, wende naye kwa Muhamadi, umulete hapa, mbingu amuone, malaika wamuone, na tumupe zawadi. Jibrilu alayhi salam anasema fadhahabtu ila aljanna, Jibrilu akaenda peponi kutoa buraqe, munyama ambaye atakuja kunaye ili amutoe mtume kwa kumtembeza safari hiyo. Jibril alivyofika peponi akasema ya kuwa faraaitu arbauna alafu burakan murtauna fil janna wala jebeatu maktuban la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Nilivyoingia peponi nikakuta peponi pamepangiwa maburaka, minyama zimepangwa peponi, unafikiri kama zinauzwa, karibuni 40,000 zote zinapangiwa papa papa papa. Nikatafuta nikatafuta, nikaangalia kwa kila mnyama yote aliyekuwa peponi, katika mgongo wake inaandikwa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sasa nikajiuliza, nichukue nani na nimwache nani? Hawa wote wanataka tu moja, nichukue nani? Lakini Jibrilu alayhi salam, kutokana na ule utaalamu wake alivyokuwa anatembea katika pepo kwa kuwachunguza hao maburaka, anawachunguza chunguza, anawachunguza, labda atapata yule ambaye ana afya nzuri, ana spidi nzuri zaidi ya mwingine. Katika kuchunguza kwake Jibril akaona pana burake umoja, bimana munyama umoja, yeye yuko kando huko, yuko kando huko, anainamisha kichwa chake chini, watasilu dumui minainaihi, na macho yake yanatiririka machozi kama matapu ya maji, analia machozi. Jibril akaenda akamuuliza huyu mnyama, wewe unalia nini? Mbona nakuona wenzako wako wenye kufurahi, wewe unakasirika, shida yako ni nini? Akamwambia Jibril alayhi salam, mimi unavyoniona mimi, tangu nilivyosikia ya kuwa Mwenyezi Mungu ana kiumbe umoja tu ambaye anaitiwa Muhammadu, nimemupenda yule kiumbe, shaukan ilaihi, mapenzi ambayo imenikaba mimi kwa kumuona na kumtamani yule kiumbe, imenibidi maisha yangu yote. Leo niko miaka 40 humu ndani nalia, sile wala sinywe maji, nalia tu. Jibril alivyosikia hivyo akasema, inaonekana huyu ndiye afadhali zaidi ya wengine. Akamwambia, inni muwasiluka ila maashukika, usio na wasiwasi, mimi nitakupeleka kwa yule kiumbe ambaye unayemupenda unayemtamani na haumujue wala haujamuona. Ndiyo yule Buraqe akatolewa na Jibril ndani ya pepo, akaja naye kwa mtume ili amchukue katika safari hiyo, ili matatizo mbingu pia ipate kujifaharisha, ipate kunemeka, ipate furaha kwa kutembelewa na Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wa ali wasallam. Kwa hivyo ikawa ndiyo katika masababu hizo za mtume kutolewa mji wa Maka na kuelekea safari ya Jerusalem na kuelekea mpaka huko juu ya mbingu, kama tutakavyosikia katika mbeleni huko tukijaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema musanifu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, nakubali ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala kuzaliwa wala ana mshirika. Laula adhamatu wal kibriyau wal mulku, niye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ukubwa wote wa kila namna, wote ni wa kwake Mwenyezi Mungu. Wal mulku, na cheo, kila cheo ni cha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nakubali ya kuwa Muhammada ni muja na mtume wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi, ambaye akaramahu, Allah amemukirimu, wa sharafahu, na akamutukuza, waandhamahu baina rusuli wal anbiyai bil israi wal min al masjidil haram ila al masjidil aqsa. Waandhamahu baina rusuli, Mwenyezi Mungu alimjalia Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume mkubwa baina ya mitume wote. Alikuwa ni mtume wa mwisho kwa kutumilizwa katika ulimwengu, lakini kwa ajili ya safari hii ya Isra wal Miraji, Mwenyezi Mungu alimfanyiza kuwa ni kiumbe mkubwa zaidi ya mitume wote aliyowatuma kabla yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ikiwa kama utasema ama unaweza ukauliza ilikuwaje ama kivipi Mungu alimjalia mtume wetu sisi kuwa mtukufu zaidi ya mitume wengine? Ilikuwaje Mwenyezi Mungu kumjalia awe ni kiumbe mkubwa katika ya mitume wengine wote kwa ajili ya safari? Kivipi? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa kwanza, jambo la kwanza alivyokuwa katika msikiti wa Maka, mbele hajatolewa katika safari hiyo, tunaambiliwa ya kuwa kwanza amechukuliwa mtume akapotezwa kutoka msikitini mpaka sehemu ya Zamzam, uwe mtoni wa Zamzam, akapelekwa huko. Alivyopelekwa huko, wa malaika walivyokuwa wakishirikiana na Jibril na chombo alichokuwa nacho kutoka peponi, mtume akainamishwa hapo, akapasuliwa kifua chake. Ilivyopasuliwa kifua chake, ikatolewa roho yake. Roho yake ilivyotolewa ikaoshwa, ilivyooshwa ikarejeshwa tena, kwa lengo ya kuwa hii safari ambayo unaenda ni safari nzito tena kubwa, inataka faakharajati alaqatan damawiya, ikatolewa nyongo ya kibinadamu katika roho ya Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam.
Baadaye roho hiyo ikarejeshwa na kuambiliwa ya kuwa kila utakachokiona lazima ukizingatie, lazima kisikustue, sababu ni mazito, unakwenda kupambana nayo. Mtume alivyofika katika muji wa Jerusalemu, jambo la kwanza alivyoingia msikitini, mitume wote ambao waliokuwa kabla yake kuanzia Nabii Adamu mpaka Nabii Isa alayhi salamu, wote Mwenyezi Mungu aliwateremsha kwanza, wakashuka katika msikiti hiyo kuja kumpokea mtume. Walivyokuja kumpokea mtume, ikabidi waswali swala ndani ya msikiti huo. Kabla ya kuswali, Jibrilu alayhi salamu, kama tunavyoelewa, haiwezi ikasimamishwa swala mpaka imamu akuwepo, maamuma na imamu. Sasa Jibrilu alayhi salam akamwelezea mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, takaddama litusali bihim, pita lazima uwasalishe. Akapita mbele yao, akageuka akaambia, istau wa antadilu, tengenezeni swafa, nyosheni miguu, kila mmoja miguu yake ielekee kibla. Mitume walikuwa wakubwa zake kwa daraja na elimu na kila kitu, lakini siku hiyo ikaonekana kuwa yeye ndiye mbora na yeye ndiye mkubwa katika hawa mitume. Sasa mtume katika safari yake tunaelewa ya kuwa kila mtume aliyetoka duniani kuanzia Adamu mpaka Nabii Isa, katika mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba, kila mtume yuko katika steji yake. Huyu yuko hapa, mwingine yuko juu, mwingine yuko juu, mwingine anafata mpaka mbingu ya saba. Isipokuwa wote hawa, hizi stage zote mtume alizitembelea, akapita ya kwanza akaona, oh, nani ndio huyu, namna gani ya salama, akaendelea, akaenda stage ya pili, akapata wa pili, akamsalamia, mpaka ya tatu, mpaka ya nne. Alipofika ya tano ndio akakutana na Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alivyomuona akafikiria atakoma hapo, lakini akaona, oh, mtume anapitishwa na kuendelea. Hapo ndipo Nabii Musa akalia machozi na kuzungumza haya yafuatayo, akasema, oh, mtoto ambaye amekuja kabla yetu sisi amefika makamu ambayo sisi wengine hatujawahi kufika. Kama analia machozi. Nabii akaendelea mpaka mbingu ya saba, akafika huko akamwacha Nabii Ibrahim mbingu ya saba, akatoka akaendelea mpaka akaendelea na malaika Jibril. Ikafika sehemu mpaka Jibrilu akasema kuwa wama minna ila lahu maqamu maalum, mimi naona hata sisi wengine, hata mimi pia malaika, hapa ndiyo boda yangu, nimekoma hapa, siwezi nikatambuka. Intakadamtu la haraktu wa intakadamta itadaita, mimi nikitambuka naweza nikaungua, lakini wewe Muhammad ukitaendelea bila shaka utaongoka mpaka atakavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya ndiyo ikaa katika pointi maalumu zinazotushuhudia kutuonesha kuwa mtume huyu alikuwa ni mtume mbora tena mtukufu zaidi ya mitume wote ambao Mwenyezi Mungu aliyowatuma katika ulimwengu huu, kutokana na daraja ambayo Allah aliyomupatia, sallallahu alayhi wa ala ahlihi wa ashabihi. Rehma za Allah na amani zimuteremkie yeye pamoja na familia yake na maswahaba wake, alladhina nasharu dina, ambao walioitandaza dini ya Mwenyezi Mungu. Dini imeenea katika ulimwengu kupitia bidii na nguvu ya wa maswahaba. Warafau alamahu baina al-anam, hawa maswahaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akainua Uislamu, akainua cheo chao, akainua daraja yao baina ya watu, wakafahamu ya kuwa oh, kwa kweli kabisa hawa ndio watu fulani, hiki ndicho kitu fulani. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim, walipigana kwa kutoa mali zao, kwa kutoa nafsi zao. Alkufara, walipigana na makafiri, walitoa mali yao, wakatoa nafsi zao kwa kuwapiga makafiri. Liilai kalimati lahi, ili kuinua jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-arabi wal ajam, kati baina ya Waarabu na wale wasiokuwa Waarabu. Mpaka pamoja na hiyo, fanalu lahadha au fara walfadhila wa thawab aljazil, wakapata fadhila, wakapata fungo ya fadhila iliyokuwa kubwa na thawabu zisizomalizika katika ulimwengu. Wasalimu tasliman kathira madamati samawati wal ardi, rehma na amani ziwaendee madama mbingu na ardhi vitakuwa bado vimesimama. Hawa ndiyo maswahaba waliojitolea na kutetea Uislamu. Ama baada ya hiyo, faya ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, andhama shana nabiyana, ametukuza amefanya mambo ya mtume wetu kuwa ni mambo makubwa. Watafadhala alaikum biirsali hadha rasul karim, na Mwenyezi Mungu amewajalieni nyinyi Waislamu kuwa ni watu watukufu, kuwa ni watu wazuri kwa kutumilizwa kwenyu huyu Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, alladhi arsalahu ila khalqi kafatan bashira wa nadhira, ambaye ametumizwa kwa viumbe wote wa ulimwengu kwa kutoa habari iliyokuwa nzuri. Habari nzuri ya mtume ilienea katika viumbe wote, majini walisikia, madudu wadudu walisikia, binadamu walisikia habari nzuri. Ukafanya hiki utalipwa hivi. Kama wewe ni mtu ambaye ni mlevi wa pombe, ukinywa pombe utalipwa hivi. Wewe ni mtu ambaye ni mwizi, ukaiba utalipwa hivi. Wewe ni mtu ambaye ni tayari kuswala, hautaki kuswali, utalipa hivi. Yote mtume aliweka wazi katika ulimwengu, akaonyesha barabara zote kwa kila binadamu, kwa yale mazuri atakayokuwa kama anaifanya na atakayokuwa anayafanya katika mabaya, vile atakavyokuwa kama atakavyolipwa. Wa atau alkitaba almustabina wa adau sirata almustaqim, akapewa kitabu ambacho ni Qur'ani kilichokuwa kabisa wazi tena kenye kuongoza binadamu katika njia ya usawa. Wa atahu ajrahu fi dunya wala akhira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia kuwa na ujira mkubwa hapa duniani na kesho akhira. Kwa hivyo mashara al-iman, Waislamu lazima tufahamu ya kuwa kazi kubwa sana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kutoa habari nzuri, ni kutoa habari nzuri kwa kila anayetenda matendo mazuri. Kama ukafanya matendo mazuri utalipwa hivi, pia ukafanya mabaya utalipwa hivi, kutokana na vile utakavyokuwa kama umetenda. Bimaana katika maisha tuwe kama tuko shua, tuwe kama tuko shua. Binadamu kama kawaida, binadamu akaona kama yeye katika maisha yake yuko vizuri, afya yake ni nzuri, alhamdulillah, ana pesa, alhamdulillah, ana nguvu, alhamdulillah. Hana imani ya kuwa kuna kile ambacho kinaweza kumsibu katika maisha, haelewe ya kuwa kuna kile ambacho kitakacho nisibu, sababu kila kitu anajua, ikitokea hili nitaweka pesa, ikitokea hili ndaweka nguvu, ikitokea hili ndaweka binadamu. Ndio binadamu anajua. Kwa hapo sasa ndio binadamu anaenda anavyotaka. Binadamu anakuwa ni tayari kuswala swala, hajui swala. Binadamu anakuwa ni mfidhuli katika dunia hii, haangalie ya kuwa alikuwa na rafiki gani jana, alikuwa na baba jana, yuko wapi? Alikuwa na mama jana, yuko wapi? Baba yake alikuwa kijana, leo ni mzee, nguvu zake zimeenda wapi? Kesho ikakufikia wewe itakuwaje? Kwa hivyo fanya matendo mazuri kabla kama muda wako haujakuwa kama unakatika katika maisha, sababu kazi ya mtume ametoa ni bishara, na ndio kwa maana unaona makafiri watu wa Maka walimpiga vita mtume, walimchukia mtume kabisa kutokana na hali yake hiyo. Aliambia watu, acheni kuabudu masanamu, acheni kukunywa pombe, acheni kufanya hivi, kuuana. Ndiyo ilikuwa kazi yake mtume, bali fanyeni hivi, zungumzeni maneno mazuri baina ya watu, Saidianeni baina yenu kwa ninyi. Ndio kazi yake Mtume. Wale wanaona ya kuwa sasa huyu anakuja kutuharibia tu mishoni yetu sisi. Kwa hivyo Mtume kazi yake ilikuwa ni kutoa habari nzuri, kuonesha binadamu, ukaswali utapata hivi, ukafunga utapata hivi, ukatoa sadaka utapata hivi, ukapigana utapata hivi, ukaiba ukaua utapata, ukakuwa mzinifu pia utapata hivi. Yote yote nabii alionyesha. Kwa hivyo yote ni nini? Kutusaidia sisi, kutusaidia. Haya miili yetu ni madhaifu, hatutoweza adhabu ya Allah, adhabu ya Mungu ni nzito. Kwa hivyo ni bora sana tufanye matendo yaliyokuwa mazuri kabla hatujakutana naye Mwenyezi Mungu mtukufu. Mfano kidogo tu, mfano kidogo, wewe fanya experience. Binadamu awe kama leo Ijumaa amefariki dunia, baada ya kufariki aende azikwe, aikae tu kwenye ardhi dakika 30, alafu atolewe, uangalie vile mwili wake utakuwa. Wacha kuzikwa, akufe tu binadamu dakika 30 tu, hata kama ulikuwa yani kuwa utakavyokuwa, ulikuwa na pesa, ulikuwa na perfume za kila namna, wafanye kila njia, lakini within 5 minutes mwili wako unaweza ukabadilika. Binadamu kuikaa karibu yako hivi haezi akaweza, hawezi akaweza kabisa. Dakika tu, dakika sekunde kidogo, Mwenyezi Mungu amechenji hali yako. Kwa hivyo yote inakuwa ni mfano tu mdogo, hapo ndio dakika. Sasa je, ukaikaa masaa moja, ukaikaa siku moja, ukaikaa wiki moja, ukaikaa mwezi mmoja, itakuwaje? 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 Yani itakuwaje tu? Haya ndiyo mambo inafaa binadamu kila ukikaa katika maisha uwe kama unajifikiria. Ukishajifikiria utaelewa mimi ni Muislamu, nimemwamini Mungu na Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mtume kazi yake ni kuleta habari nzuri, lazima ufate habari nzuri hiyo, na habari mbaya, bimaana ukafanya mabaya utalipwa moto. Yote Mtume alionyesha. Kwa hivyo jiepushe na kila mabaya, tusiwe Waislamu kwa muda fulani, tusiwe Waislamu kwa makanzo, tusiwe Waislamu kwa majina, bali tuwe ni Waislamu wenye kufata mambo inavyotakikana ya Uislamu. Ikiwa kama we ni Muislamu, fata lazima hizo pila tano zote za Uislamu, isipokuwa kile ambacho hautoweza kama kwenda Maka, walimesema liman istataa ilaihi sabila, atakayeweza kwenda. Kama zaka, ukiwa na uwezo toa zaka, hauna basi hakuna shida, lakini baada ya shahada lazima tekeleza swala tano, lazima tekeleza swaumu yako, lazima tekeleza mambo yaliyokuwa mazuri kama ulivyofundishwa katika Uislamu. Lakini Muislamu ni Muislamu baada ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani, mimi ni Muislamu. Wakati wa Ramadhani, tena hii mwezi ya kufunga mimi sitoweza bwana, niko mgonjwa, anakula kava, hata kofia anatoa. Unaona, ni Muislamu katika Ramadhani. Baada ya Ramadhani ametoa kofia, ametoa kanzo, kuisha kazi, itakuwa ni matatizo kesho mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu tunaelekea ni sehemu nzito, ni sehemu ambayo hakuna kuokelewa isipokuwa kwa matendo, na usiwe na garantii ya kuwa bado mimi ni kijana, ibada tu tutafanya ibada, ibada tutafanya mbeleni huko. Hauna garantii ya kuwa utafika mbele, hauna garantii ya kuwa utafika mbele. Fanya ibada kwa muda uliokuwa nao, wacha makosa kwa muda uliokuwa nao, usiseme utaacha mbele, sababu haujui mbele utafika ama hauwezi ukafika. Kwa hivyo haya ndiyo machache ambayo kidogo tumeyanukuu katika hutuba yetu ya leo, ikitukumbusha safari ambayo Mtume ameifanya katika mwezi mtukufu wa Rajabu na sababu gani imekuwa kuwaje. Ndizo hizo sababu ambazo tumezieleza kwa kifupi. Kwa wale ambao kidogo tumesikia, Mwenyezi Mungu atubarikie na atujalie kwa miongoni mwa watu ambao yastamiuna alqaula fayatabuna ahsana.